As the CORD leaders were complaining about the voter registration turnout in Bungoma, they were losing another member in Mombasa County. The Mombasa County Deputy Governor Hazel Katana has defected to Jubilee Party, saying she has been shortchanged in ODM. Francis Mtalaki now reports.
Stepping out and I'm stepping in to Jubilee. I said I'm stepping out and I'm stepping in into Jubilee.
They have been working together for the last 4 years.
Karibisha! Mumenikaribisha!
Now Hazel Katana, Mombasa Deputy Governor, has decided to shift gears.
Ile kasumba iliyokuwa pale ndani, hajui chochote, hafanyi chochote, ni mvivu, ni mfedhuli, hajitambui, hajijui, tumembeba sasa hana shukurani. Hapana. Mimi ni msichana mwenye shukurani kuu na nimetembea kwa ujasiri na nikasema nikifanya uamuzi ni kwa kuwa hata mimi nitakuwa nimesema hii miaka 5 nitaendelea na mambo haya haya ya kusoma magazeti matatu kila asubuhi. Hapana. So I'm stepping out and I'm stepping in to Jubilee.
Hazel Katana maintains that she wasn't appreciated in the circle of ODM leadership, a key reason for her decision, and tonight is the best night.
Leo nitalala usingizi fofofo kwa kuwa nimefanya uamuzi huu katika hali ambao nilienda kwa Mwenyezi Mungu na nikamnyenyekea na akanipa jibu na nikaja. Safari hii tulianza mwaka mmoja uliopita.
Jubilee received her with jubilation. Women affiliated to the party, led by Nairobi Women Representative Rachel Shebesh, nominated Senator Beatrice Elachi, and Coast women welcoming her to the ruling party.
Your tears will dry up. Machozi hapa Jubilee ni furaha tupu. Hapa hakuna matusi, hapa hakuna shida.
Alianza Mama Chidzuga, watu wakafikiria ni matani, lakini nafikiri kila mtu anaona waziwazi kwamba tunafanda mkondo.
Na nawaambia wiki ijayo kutakuwa na muhamo ambao haujaonekana Kenya hii. Kwa hivyo nasema Mombasa County mujitayarishe, maana sasa ndiyo kindumbwe ndumbwe cha Jubilee kimeanza. Hii leo ni tela, movie inafata kuanzia Monday.
Regardless of all the lies you can talk about and the propaganda, Kenyans are now sharp. Kenyans can see for themselves. They don't need to be told.
For me, my turning point came last year when I think I realized that, look, I'm not part of the team. And much as I wanted to stay on and pretend that everything was okay, it was not okay.
Shangwe, shangwe na vigelegele, tumpongeze mama, hakuna aliye kama mama, hongera mama, hongera. Shangwe.
Hazel Katana is now eyeing the Mombasa senatorial seat, but the begging question will be how will she be able to work together with Governor Ali Hassan Joho for the remaining 6 months.
Let them respect my decision. Nobody pushed me. I actually came out and said, I want to be the senator in 2017. So it's not supposed to bring any friction.
Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.